Leo ninaenda kuwa na kueleza ujuzi mmoja ambao unalipa sana kwenye zama za sasa hivi ambapo tunaishi. Ukiwa na ujuzi huu kiukweli hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kushindana na wewe. Utaweza kushinda mengi katika zama za sasa hivi ambapo tunaishi. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana nenda kwa moja kwa moja mpaka usubscribe hapo ili uweze kuwa miongoni mwa wale watu wanaopata masomo inayoweka hapa kila mara wakiwa watu kwanza. Nenda moja kwa moja subscribe. Ujue tunaishi katika zama ambapo watu wake wamechanganyikiwa sana. Oh, sorry kwa hilo. Lakini ngoja nieleze. Tukirudi nyuma kidogo, tukaenda mpaka miaka 1000 iliyopita, utakuta kwamba watu wa kipindi kile walikuwa kidogo wametulia. Kama ni babu labda yeye alikuwa anajihusisha na kilimo, basi nguvu na akili zake na muda wake wote alikuwa anaweka kwenye kilimo. Kama alikuwa labda anajihusisha na kuwinda, basi nguvu, akili na muda wake wote alikuwa anaweka kwenye kuwinda. Kama alikuwa ni fundi seremala, basi nguvu, akili na kila kitu alikuwa anakiweka kwenye useremala. Tukija mpaka labda miaka 100 iliyopita, kidogo mambo yalikuwa yameongezeka kidogo kulinganisha sasa hivi. Lakini katika zama za sasa hivi mambo ni mengi. Ukija kuangalia kwamba kuna aina nyingi sana za kazi ambazo mtu anaweza akachagua. Ukiangalia kuna dini nyingi sana ambazo mtu anaweza akakimbilia kwenda kuabudu na kusali. Ukiangalia kuna mitandao mingi ya kijamii ambapo mtu anaweza kwenda kuchat, kusocialize na watu, kuongea na watu, vyote hivyo. Kuna watu wengi sana ambao mtu anaweza kuhusiana nao kwa wakati mmoja. Yaani kiasi kwamba mtu anaweza kuanzia mchana mpaka jioni, anaweza akaamka ameshikilia simu yake bila na muda wote huo akiwa anapata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali na taarifa tofauti tofauti asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani tupo katika zama ambapo watu wamechanganyikiwa. Yaani hamna kitu kimoja ambacho mtu anaweza kusema sasa hiki kitu ndo naweza nikatumia muda wangu, naweza nikatumia akili yangu, naweza nikatumia nguvu zangu zote katika hiki kitu. Muda wote ni vitu, yani ni vurugu mechi tunasema. Vitu vimeingiliana, hiki kiko huku, hiki kiko kule, hiki kiko kule. Kwa hiyo hamna mtu yeyote ambaye ametulia. Kwa hiyo katika zama za sasa hivi na katika hali kama hii, kuna ujuzi mmoja ambao unauhitaji. Na ukiwa nao ujuzi huu utaweza kusukuma, utaweza kusogeza na utaweza kufanya uweze kufanya mambo makubwa sana. Ujuzi huu ni ujuzi wa kufocus, kufuata kitu kimoja mpaka pale utakapokuwa umekamilisha. Ujuzi wa kuchagua kitu kimoja na kusema kwamba hiki ndicho kitu changu ambacho naenda kufanya, hivyo vitu vingine vyote naachana navyo. Ujuzi wa kuachana na hivi vitu ambavyo vinakupigia kelele na kuweka nguvu zako katika hicho kitu kimoja. Huo ndio ujuzi ambao tunauhitaji sasa hivi. Ukiweza kuwa na ujuzi wa aina hii katika zama za sasa hivi, wewe ndiwe mshindi. Ukiweza kuwa na ujuzi wa kuachana na mitandao ya kijamii ambayo inakupigia kelele na kuweka nguvu zako katika kazi yako, wewe ndi mshindi. Ukiweza kuwa na ujuzi wa kuachana na kelele za simu ambazo zinakuwa zinaingia mara kwa mara, mara upokee, mara ufanyeje, na yule mtu unakuta unampokea na kuambia, hey, vipi hali, mambo yanaendeleaje? Ah, nilikuwa tu nakusalimia. Wakati wewe una kazi za muhimu sana, umepoteza muda wako kupokea simu, lakini mwisho wa siku simu haina kitu chochote cha maana. Ushapoteza ujuzi wako wa kufuata kitu kimoja, ujuzi wako wa kufocus. Kwa hiyo ukiweza kuwa na huo ujuzi wa kwamba kuachana na baadhi ya vitu ambavyo unaona kwamba havina maana kwa muda husika, ili uweze kuweka nguvu na akili yako katika kile kitu ambacho kina maana kwa wakati husika, wewe ni mshindi kwenye hizi zama. Na huu ndio ujuzi ambao ninataka kuanzia leo uanze kuujenga. Anza kujenga huu ujuzi taratibu kuanzia leo. Ebu anza kuachana na hivyo vitu ambavyo vingi vingi vinakupigia kelele. Upo kwenye mitandao mingi sana ambayo hata haikunufaishi chochote, achana nayo. Upo kwenye labda unafuatilia vitu mbalimbali, taarifa mbalimbali, maisha ya watu mbalimbali, achana nayo. Just Chagua kitu kimoja na fanya hicho kitu, kifanye kwa ubora sana. Ukiweza kufanya vile, ni watu wachache sana katika zama za sasa hivi wanaweza kufanya vile. Ukiweza kufanya vile, utakuwa umejijengea ujuzi ambao hakuna mtu mwingine yeyote ameweza kujenga katika zama hizi. Asante sana, mimi nikutakie kila laheri. Usisahau kusubscribe. Umekuwa na mimi GodiusRweyongeza kutoka SongaMbele Blog. Kila laheri.